Ni siku ya Jumapili ambapo kwangu naona siku zimeenda haraka haraka kwa hii wiki. Maana ni siku ambayo tunamalizia na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye tuliweza kuanzia naye hiyo siku ya Jumatatu. Hiyo wiki yote tumekuwa pamoja naye, na hii siku ya Jumapili ambayo nakwambia ya kwamba nimeona tu ni kama zimekimbia kimbia, lakini ni kwa sababu tumekuwa mbisi. Ninajua hata mahali ambapo upo umeweza na kujituma vilivyo. Mtu akiwa kuna mahali ameshikashikana, yani uko mbisi mahali unaona siku zinaendelea na kusonga songa kwa haraka. Basi kwa Jumapili ya leo ninakukaribisha ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo ni matumaini yangu ya kwamba utaweza kubarikiwa vilivyo hata kabla haujaweza na kufika kanisani. Kwa asubuhi ya leo, karibu tunyunyiziwe hizo baraka.
Karibu tena mtazamaji wangu, nikitumaini ya kwamba umekuwa na usiku mwema na umekuwa na asubuhi njema. Ningependa tuendelee na neno la Mungu na ninakukaribisha tuombe. Mwenyezi Mungu, Mungu mtakatifu, tunakuinua, tunakutukuza. Tunayo kila aina ya sababu ya kusema asante mbele zako, kwa maana Mungu umetenda mema nasi. Wema wa kwanza umetupatia uhai na ukatupatia siku ambayo tutajitokeza mbele zako katika ibada ili kukuabudu. Tunakuomba Mungu uambatane nasi na utubariki, na hasa wakati ambao tunaenda kulisikia neno lako, tunaalika uwepo wako uende nasi. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Neno la Mungu tutalisoma kitabu hicho cha Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 13. Biblia inasema hivi: Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Naye Nathani akaondoka kwenda nyumbani kwake. Huyu ni Daudi ambaye alikuwa mfalme wa wana wa Israeli, na alikuwa mtu ambaye, kiongozi ambaye moyo wa Mungu alikuwa amemweka ndani. Yaani Mungu alikuwa amemweka ndani ya moyo wake. Na tunaona Daudi alifika mahali akaingia katika majaribu. Na Biblia inasema alipoingia katika majaribu, alimchukua bibi ya Uria ambaye alikuwa kiongozi wa kivita katika ufalme wake. Na alipomchukua mke wa huyu Uria, Biblia inasema baada ya karibu mwaka tunaona Mungu akikuja kwake Daudi. Na alipokuja nabii na Nathan alikuja akamuelezea na aliongea naye kwa fumbo. Akamwambia kuna mtu ambaye alikuwa na kondoo mmoja na mwingine alikuwa na wengi. Na huyu mmoja ako na wengi, alipopata wageni akachukua yule mmoja akachinja. Akamuuliza mtu kama huyu angefanyiwa nini? Ngesema lazima angeuawa. Biblia inasema Nathani alimwambia, ni wewe huyo mtu, maana umemchukua mke wa Uria na zaidi ya yote ukamuua yule Uria. Kwa hivyo Mungu amekasirishwa na hilo jambo. Na ndio tunaona Daudi alihusunika sana moyoni mwake. Na ukisoma kitabu cha Zaburi wa 51 tunaona pale vile alihusunika na vile anasema mifupa yake iliendelea kumuuma na ule uchungu wa dhambi aliyoifanya, jinsi ya akijua jinsi alivyomkosea Mungu, uchungu wa moyo wake ulikuwa mwingi. Hata anasema ni kama moyo wake ulikuwa unatoka damu. Na tunaona ya kwamba sisi wale ambao ni wacha Mungu, ili tuweze kuwa na tuweze kukuza mafanikio na sifa njema mbele za Mungu, Daudi anatufundisha tuweze kukubali, kutubu na kuacha dhambi. Tunaona Daudi aliweza kutubu, maana Zaburi inatuelezea vizuri sana, Zaburi wa 51, jinsi ambavyo Daudi aliomba, Vile aliendelea kumuita Mungu, vile alimuomba Mungu amsamehe, vile hakupata dhambi. Na tunaona ya kwamba sisi tuko na shida moja tu. Shida ambayo tuko nayo ni ya kuificha dhambi. Unaficha dhambi yako, ninaficha dhambi yangu, na ninaona ni kama Mungu aoni na ni kama Mungu hajui kile ambacho nilikifanya. Mtazamaji wangu, Biblia inataka kutufundisha siku ya leo. Ni vizuri sana tuweze kukubali kutubu. Ukifanya kosa, kubali kutubu. Kubali kuenda mbele za Mungu. Mwambie Mungu, nimekufanyia dhambi, nisamee. Na baada ya kumwambia Mungu hivyo, acha ile dhambi. Maana ukificha dhambi hautafanikiwa. Kisoma Mithali 28:13. Ukificha dhambi hautafanikiwa. Jambo la pili, ukiungama dhambi na kusiacha utapata rehema. Mtazamaji wangu, asubuhi njema, na kuomba ukae kama Daudi ambaye alijua dhambi yake. Alikaa maisha ya kuona Mungu haoni, akafikiria hakuna mtu anajua chenye kilifanyika, na akataka tu kujihesabia haki ya kwamba lenye nimefanya linafaa. Lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu hakumuacha, alikaa tu amemwangalia, alikaa tu akimngojea. Na kwa maana Daudi alikuwa the man after God's heart, Mungu anamfuatilia, akamwambia ili jambo lilifanya ilikuwa ni chukizo mbele za Mungu. Na ndio tunaona anaanza kutubu, anamwambia Mungu nisamee. Mtazamaji wangu, ni mambo mangapi ambayo tunamfanyia Mungu, moyo wake unaumia na anakaa nasi tu akituvumilia. Ni vizuri tujifunze, maana kwa Mungu hakuna dhambi kubwa, dhambi ndogo, dhambi zote zinatoshana. Ni vizuri tukikosea Mungu, tukifanya jambo ambalo ni chukizo mbele za Mungu, tumuombe msamaha, na baada ya kuomba tukubali kuacha ile dhambi. Wasomi wanasema wakati mwingine dhambi sio dhambi, ila kuirundia inazidi kuwa dhambi. Na tunasema ya kwamba mtu ambaye ni mcha Mungu hawezi kukaa katika maisha ya dhambi. Ni lazima akifanya dhambi atajua amekosa na atatubu na ataacha, maana ni mcha Mungu. Hivi mtazamaji wangu, ile jambo ambalo ni bora litatusaidia kukuza mafanikio na sifa njema mbele za Mungu, jambo hili la kukubali kutubu na kuacha dhambi yako. Mbona tufiche dhambi, mtazamaji wangu? Mbona tukae katika maisha ya dhambi? Furaha ya Mungu ni tuishi maisha ya kumfurahisha. Akituangalia aone watu ambao wanampenda na wanamcha yeye, maana maisha ya dhambi yanatutenga. Mungu anaendelea kujitenga nasi. Mtazamaji wangu, Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, Mungu atusaidie sana. Tuweze kukubali kutubu, tukubali kutubu dhambi zetu na tukubali kusiacha dhambi zetu, na Mungu atatubariki. Mungu atazidi kutuimarisha katika maisha yetu ya kiroho. Usiku na mchana Mungu atakuwa anafurahia. Tabasamu ya Mungu ni ya maana sana katika maisha yetu. Mungu atatabasamu akiona vile ambavyo tunaendelea na kutubu dhambi zetu na kumwachilia afanye kazi ndani yetu. Mungu akubariki, akutie nguvu na akuneemishe. Tuombe, mtazamaji wangu. E Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye unachukia dhambi, tunakutukuza, tunakuinua, kwa maana wewe umetuita kila mmoja kwa jina lako, na unafurahia sana tukiwa katika ufalme wako, tukiishi maisha ambayo ni ya kutubu mbele zako na kuacha dhambi zetu. Tunakuomba neema yako itutoshe. Tunakuomba amani yako itufikie. Tunakuomba furaha yako isindi kujaa kwetu. Asante ni kwa ajili ya hili neno lako Lifuatilie ndani yetu ili likaweza kukusalia matunda, na tukaone wengi wetu tukibadilika, tukiishi maisha ya kutubu na hata kuacha dhambi zetu. Nena nasi kupitia hili neno, Roho wako Mtakatifu azidi kuwa mwalimu wetu. Mbele yetu na siku ambayo ni siku ya maana sana. Tunakuomba Mungu ukatubariki kwa hii siku yote, ukatuongoze, ukatulinde, ukatuhifadhi. Amani yako ikatutoshe katika njia za kipekee. Onekana katika mahitaji yetu. Wale ambao ni wagonjwa, Mungu uwafikie na uwaponye. Wale ambao wameachwa na watu wao, na waweka mikononi mwako Mungu, uwape faraja ambayo inatoka kwako, na ili neno likaweza kuponya mioyo yao, ili Mungu akaweze kukutukuza na hata kusema ni asante mbele zako. Asante ni kwa maana umetusikia na utazidi kutenda mapenzi yako ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Kukubali, kutubu na kuacha dhambi. Wakati huu ndio Daudi aliweza hata wakati wa hiki kitendo ndio Daudi hata aliweza kuandika Zaburi ya 51 akiomba utakaso ili Mwenyezi Mungu akaweze na kumsamehe. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, wakati ambapo utaweza na kutubu, hata kama ulikuwa umefanya nini, uko guilty namna gani, ukienda mbele zake Mwenyezi Mungu na kumuomba na kutubu kutoka ndani ya moyo wako, maana Mwenyezi Mungu huwa anaangalia hata ile attitude ambayo umeweza kuenda mbele zake nayo, huwa anaiangalia vizuri sana. Yaani umejitoa kabisa, hiyo kitu kimetoka ndani ya moyo wako, ama ni kunena tu ama ni kutamka tu. Tukiweza yani kujiweka mbele zake katika ile hali ya kutubu kutoka ndani ya mioyo yetu, Mwenyezi Mungu yuko tayari na kutusamehe kama vile ambavyo aliweza na kusamea Daudi. Lakini isije ikawa ni mazoea. Maana unaweza kuwa umezoea, unasema ya kwamba hata nikiweza na kukosa, nikiweza hata na kukosea mwenzangu, Jumapili itafika, nitaweza kufika kanisani, nitaweza na kutubu, nitaweza kufika hata kwangu, nitaweza kupiga magoti na niweze na kutubu. Isije ikawa ni mazoea, maana ile dakika lingine ambalo linakuja au lijui, kesho au ijui, hiyo Jumapili ingine haujui kama utakuweko. Basi isije ikawa ni mazoea ya kutenda tu dhambi. Yaani unajua unatenda na unatenda tu, unajua hiki ni kimbaya na unaendelea na kukitenda na kukifanya. Hapana, isije ikawa ni mazoea, maana kesho hauijui. Na tuwe na moyo wa kutubu. Tukitubu vizuri, yaani Mwenyezi Mungu ataangalia mioyo yetu na ataweza kutusamea. Maana huyo Mungu ambaye aliweza kusamea Daudi hata kwa leo yupo na ataweza na kukusamehe, ataweza na kunisamehe. Ninakutakia wakati mwema, wakati ambapo mahali popote pale ambapo utakuwa ni kwa sababu ya kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya amani, ibada ya baraka. Na kwa watumishi wote ambao tutakuwa tunahudumia kanisa lake Mwenyezi Mungu, Mungu na atujalie, Mungu na atubariki. Na kwa pastor mtumishi wa Mwenyezi Mungu, Pastor Esther Kituva, ni maombi yangu tu Mwenyezi Mungu akubariki, endelee na kukuongezea mengi kwa wakati ule mwingine ambao utaweza na kufika hapa, ni kwa sababu ya watazamaji wetu. Ukifika ABC Kalikya, wasalimie sana na uwaambie Undugu pia inawapenda. Mwenyezi Mungu akukumbuke na hata katika familia yako pia, nawe mtazamaji wangu. Yaani Mwenyezi Mungu akutimizie yote ambayo ulikuwa unahitaji na umekuwa ukiomba mbele zake. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikutakia wakati mwema na Mwenyezi Mungu neema yake ikutoshe. Bye bye.